Kongamano hili liwe la kila mwaka. Lakini pili, tulisema kwamba watu waje na wenza wao, na kulikuwa kuna sababu ya kusema hilo. Tuliambiwa hapa na watu wa mada wetu, mashallah, kila wakati tunajifunza mengi zaidi. Safari ile tuliambiwa kwamba amani isipokuwepo nyumbani, basi hata kazini kazi haifanyiki. Na ndio sababu ya mimi kusema kwamba hebu mwakani tuje na wenza wetu wayasikie haya, ili tukiondoka hapa tusiwe na sababu ya kwenda kuwaelezea, wawe washayasikia hapa hapa. Cha kushangaza, kwanza sisi wenyewe tumepungua idadi yetu, na tizama hapa nawaona mawaziri watano, manaibu waziri sijui wawili, makatibu wakuu wachache. Sisi wenyewe tumepungua. Hao wenza wetu mimi siwaoni, nikitupa macho yangu kule naona wote wafanyakazi wa serikali wale, labda mke wangu mie katibu mkuu kiongozi ananionyesha mumewe bali na mke wa Maalim Haruna hapa, lakini waliobaki sasa sijui yale alosemwa na Waziri Haruna kama ni kweli mna wawili wawili, imekuwa mtihani au vipi. Lakini cha msingi, na naomba Sheikh Khalid alisema hapa kwamba tutoe mapendekezo ya kuboresha kongamano hili. Mimi natoa kabisa. Kwanza, viongozi wa serikali kuja hapa si hiari. Kama ni hiari, maana yake kila mtu anaweza amue asije, tutakuwa tunapoteza muda wetu hapa. Lakini la pili, tunayoyazungumza tukakubaliana yawe ni maazimio yanayohitaji utekelezaji. Mimi leo nilikuwa nimejitayarisha kuja hapa niuone huu ukumbi umejaa. Umejaa sisi wenyewe viongozi wa serikali, lakini na wenza wetu, ili tunayoyapata hapa yatusaidie katika utendaji wetu wa kazi. Najua tuna tabia katika serikali ya kutenda kwa mazoea. Sasa hii tusifanye akawa mazoea. Tunakwenda kwenye kongamano, mashehe watatueleza, tukiondoka yamekwisha. Hiyo itakuwa ni kupoteza muda. Maana kuna shehe pale toka mwaka jana wanatoka Kenya, Sheikh Kishki pale anatoka bara, wameacha shughuli zao kuja kutupa elimu juu ya mambo kadha wa kadha. Halafu sie tuko hapa hapa, mtu anaamua mimi nakwenda au siendi. Hii haiwezi kuvumilika hata kidogo. Naomba nimalizie kwa kuwashukuru ofisi ya Mufti kwa kuendelea kuratibu mambo yote ya kidini vyema. Kwa kweli nchi yetu sasa hivi imetulia. Imetulia katika upande wa amani kwa nchi nzima, na imetulia katika upande wa dini. Ile migogoro migogoro mingi sasa hivi haipo. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani hii tuliyokuwa nayo. Sisi kwa upande wa siasa tutajitahidi kuendelea kudumisha amani kwa kuzungumza na wanasiasa wenzetu kwamba la kwanza, tofauti hazikosi, na ndio maana tukawa kila mtu na chama chake, lakini sote tuna wajibu wa kuhakikisha amani inadumu katika nchi. Sasa kwanza tulete amani, halafu tutayazungumza yale ambayo tunaona kwamba hayajakaa sawa. Kwa hivyo hili nalisema kwa sababu natambua ya kwamba kuna hoja ya kwamba tutaendeleaje na amani wakati jambo moja, mbili, tatu hayajafanyika. Sasa kama unadhani kuivunja amani ndio ufumbuzi wa hayo ambayo hayajafanyika, ujue ndio hayatofanyika kabisa. Na yasema haya ndugu zangu, wakati mwingine yanaonekana kama maneno hafifu, lakini hakuna jambo kubwa katika nchi yetu kama kudumisha amani.
Nabii Ibrahim alipoingia katika mji wa Maka Jambo la kwanza aliposema wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina, aya ilisomwa. Nakumbuka pale ambapo Nabii Ibrahimu aliposema ya Rabbi, ujalie mji huu wa Maka uwe ni mji wa amani. Aliomba amani kabla ya chakula, warzuq halau, kisha ndiyo chakula. Hatuwezi kupanda miti wala tukafanya uchumi kama amani hakuna. Sasa leo baadhi ya watu wengine wanahoji, sasa nyie kwa nini hata viongozi wa dini mnapenda kutaja amani tu, mnataja amani tu, mbona mengine hamtaji? Ndio sisi tunafuata Qur'ani ilivyosema. Jibu lake kwamba Qur'ani ilisema, arabidi kwa Musa Nabii Ibrahimu kwa nini aliomba amani yeye? Nabii Ibrahimu kasema Rabbi ja'al hadha baladana, Rabbi jalia mji huu wa Maka uwe ni mji wa amani. Kwani hao mengine Nabii Ibrahimu hakuyaona, mbona hakuyataja? Sasa leo sisi tukisema Rabbi jalia mji wa uwe mji wa amani, kosa letu lipi? Mheshimiwa Rais anapoanza kuhoji kusema kila siku jamani amani amani, kosa lake lipi? Mbona Qur'ani imesema hivyo hivyo? Mbona Nabii Ibrahimu kasema hivyo? Lakini amani hii, shughuli tunazozifanya hapa, wallahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu anakuiteni katika nyumba ya amani, pepo. Peponi ni pahala pa amani na utulivu. Mungu anakulinganieni muende huko katika nyumba ya amani. Haya, watu washaingia humo peponi, maamkizi yao tahiyatuhum yauma yalqaunahu salam, maamkizi yao watakapokutana na Mola wao siku hiyo, maamkizi yao yatakuwa amani. Sasa kwa nini kila kitu Mungu anawaita katika amani? Nabii Ibrahimu kataka amani. Peponi tutapokutana na Mungu jambo la kwanza ni amani. Leo ukizungumza amani, kosa ni lipi? Mpaka iwe hoja kwamba mbona mengine hamzungumzi, mnazungumza amani. Sasa hii hoja isitutie shaka, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye ni mtu ambaye kitabu cha Mungu anakifahamu. Kwa hivyo haya akayaona, na hoja hii itakuwa haina nguvu sana, kwa sababu amani ndio msingi wa kila jambo.
Tunafahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Falimamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Tukiwa na wananchi tutaeleza ya wao, chungeni hivi, fanyeni hivi. Lakini tukiwa na viongozi tutawaeleza ya wao, na ndio lengo wajue majukumu yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka dhima upande wenu. Kiongozi mkuu hawezi kufanya kila kitu, anaweza kusimamia na kuongoza, lakini nyinyi mmeteuliwa na mmechaguliwa na mmeapa mbele yake kumsaidia kufanya hizo kazi. Na tuna imani pale ambapo yeye ameamrisha uadilifu, atahakikisha kuwa wewe unatenda uadilifu na atafurahia hilo, na anaweza hata akakutunza, si lazima, lakini atafurahia na atachukia ndani ya nafsi yake pale ambapo atakapoona kuwa wewe unaharibu, umetoka nje ya uadilifu. Kwa hiyo upande wa nafasi yako kama kiongozi, unapaswa kutambua uadilifu na uongozaji wako mzuri katika nafasi yako na jukumu ulilopewa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kwenye aya ya 90 ya surati An-Nahl, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anaamrisha uadilifu, bali sio uadilifu tu, na ihsani vile vile, na kama atakuwa ni mtu wa karibu basi kumsaidia zaidi na zaidi. Wewe ni mtendaji, ni waziri katika nafasi yako. Tunawaona na kuwashuhudia mawaziri wengine katika maeneo tofauti wanaonesha tawadhu na unyenyekevu. Ile ni dini, na mnatakiwa mfahamu kuwa hii ni dini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tawadha lillahi rafahu Allah, atakayejishusha akanyenyekea kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamuinua. Allah na nyinyi akuinueni. Viongozi wanatakiwa hivyo. Sayyidul qaumi khadimuhum, yule kiongozi alipewa nafasi yake ndiyo bwana, yeye ndiyo mhudumu wa kuwahudumia watu.
Mheshimiwa Rais, nikusomee aya ndani ya Suratul Furqan, Aya inayosema ya kuwa baadhi ya viumbe wameumbwa tuna Mungu kuwa ni wazee wa ngenga, wazee wa gubu, wazee wa fitna. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Waja'alna, Mungu kajalia yeye, na tumejalia baadhi yenu kuwa ni fitna dhidi ya wengine, ili niangalie mtafanya subira, mtavumilia. Kuna watu Mungu kawaumba hivyo, ni wazee wa ngenga, wazee wa gubu, wazee wa visokorokwinyo, hawaridhiki. Jana nilialikwa pahala futari na baadhi ya mashekhe. Shekhe mmoja nilimwambia na wasiwasi kwa Waislamu wa zama hizi na wanadamu wa sasa, hata akirudi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuongoza tena upya, watamkosoa na watasema Mtume naye anazingua bwana. Hao ndio wanadamu tulionao leo. Imekuwa ni kawaida yetu sisi kutafuta kasoro za viongozi wetu na hatuko tayari kuangalia mazuri yao na mema yao. Kuna watu pia Mungu amewaumba tabia zao ni tabia za kinzi-nzi. Nzi, mnamjua ndugu zangu? Kati ya nzi na nyuki, yupi bora? Nyuki. Kwanza hatui ila katika usafi, maua mazuri mazuri, na akitupa vitu anatupa vitu vizuri vizuri. Lakini miongoni mwetu tuko nzi. Nzi, mzee nzi hatui ila katika uchafu na vidonda. Na ukimwona mtu anafumbia macho mazuri ya viongozi wetu, kazi yake kutafuta kasoro zao, huyo ni malizia nzi. Weka hapa kipande cha kinyesi, puliza hapa perfume, mzee nzi mkaribishe, atatua wapi? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.